No problem.
Mvua ni mingi.
Na wiki juzi tulipata fruit trees kiasi kubwa sana. Tulipata avocado 20,000, mangoes 4,000 na macadamia 2,000, na tumepeana kwa wakulima huko wafanye inaitwa ile farm agroforestry. So hapa Embu tuko na target, kila assistant chief, kila chief, kila wiki inatakikana waongoze communities kupanda miti 3,000 kwa kila location. Na vile pia Ministry of Education pia wamepeana target kwa kila shule kulingana na ile uwezo wa ile nafasi iko hapo kwa shule.
Sisi kama wana CFA kazi yetu ni kutunza mazingira yetu na kuhifadhi. Kwa ushirikiano wetu tumehakikisha msitu wetu wa Njukiri tumeupanda miti kama vile siku ya leo, kama vile tumeagizwa na rais na serikali yetu, tushirikiane zote tuweze kukuza miti, maana kupanda ni njia nyingine na kukuza miti. Na faida ambazo tumepata kwa huu msitu ni nyingi. Kwanza watu wetu wanapata kuni, wanapata maji na wanapata nyasi ambayo inatokana na msitu. Kwa hivyo tunasema Wakenya wote tuungane, tulinde misitu yetu, tuhifadhi, tukuze miti yetu ili tuweze kupata faida ambazo zinatokana na misitu kama hewa safi.
Tuko na forest cover ya 28% na tree cover ya 13%. Lakini kwa sababu tukifanya ya country mzima, kuna eneo zingine wenye wako chini, ndio tunapanda, ndio tuzidishe, tukifanya kujumuisha, tukue at least tumefikisha ile kiwango inatakikana. Kwa hivyo ningewahimiza kila mtu kutoka hapa, hata ukienda kwa kanisa, hata ukienda kwa birthday, kila mtu amark hiyo sherehe na upanzi wa miti.